Mimi kwa majina ninaitwa Rajabu Evans, nafahamika sana Mr. Shefa, Mr. Shefa. Nadhani wengi miongoni mwenu wananifahamu. Mmeshawahi kuisikia Shefa Shefa mitaani kwenu? Ndio. Sawa. Sasa kama mmeshaisikia Shefa, mimi ndiye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Shefa Products. Kwa hiyo leo tukaona hapana, kwa sababu ndugu zetu wanakwenda kufanya mitihani yao ya mwisho kuhusiana na somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Tukaona basi sisi kama Shefa, kama kampuni, tuna haja ya kuja kukutana na ndugu zetu, tuna haja ya kuja kukutana na kaka zetu, tuna haja ya kuja kukutana na dada zetu kwa lengo la kupeana nasaha, kwa lengo la kupeana moyo, kwa lengo la kufarijiana hasa katika maandalizi ya mtihani. Tunajua mtihani ni mtihani. Vyuo unakutana na mtihani wa dini. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kwamba huu mtihani ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu unakwenda kuongeza kitu cha ziada katika nini? Katika kumbukumbu zako. Unakwenda kuongeza kitu cha ziada. Bana, mimi nina vyeti, nitolee vyeti vyako, unatoa pale vyeti, unaonekana wewe una vyeti vitatu, lakini kuna cheti cha nne ambacho inawezekana cheti kile mwenzako hana. Kwa hiyo kwa upande wako inakuwa ni sifa ya nini? Inakuwa ni sifa ya ziada. Sawa sawa ndugu zangu, nitakwenda kufanya mtihani wa nini? Nitakwenda kufanya mtihani wa taifa. Mwaka jana inshallah Mwenyezi Mungu alitujalia, tulipata fursa ya kuzunguka karibu 50% ya shule za wilaya Nachingwea. Tulifanya hivyo, tulifika pale shule ya msingi Mianzini, Nachingwea, shule ya Tunduru, nadhani Tunduru ya leo. Sawa sawa, eh? Tulifika shule ya huku stesheni, shule ya Muzdalifa, tulikwenda tukawapatia nasaha kuhusiana na mtihani, wakatuelewa. Mwisho wa siku wakaingia katika chumba cha mtihani hali ya kuwa wana amani ya maisha. Kwa hata nyinyi kwa upande wenu, nichukue fursa hii pia kuwahusia kwamba mtihani ni mtihani wa kawaida. Utakapokuja mtihani wa taifa, yale yale ambayo walimu wenu wamefanyaje, walimu wenu wamewafundisha. Kwa hiyo tulizeni mioyo yenu, someni maswali vizuri, fanyeni maswali kwa utaratibu sana, kwa sababu hakuna maswali ambayo yatatoka ambayo ninyi hamjafanyaje, ambayo ninyi hamjasoma. Mitihani ni ile ile, na sasa hivi kinachofanyika baraza la mitihani wanarudia tu maswali. Watakachokifanya labda mwaka huu walileta kwa lugha hii, mwaka ujao wataleta kwa lugha hii. Kwa maana kwamba watawabadilishia tu lugha, lakini concept ni ile ile. Tunaelewana ndugu zangu eh? Tunaelewana eh? Lakini sambamba na hilo, nawaombeni sana kupitia mtihani wa dini, mwalimu wenu, shehe wenu, ustazi wenu aliwafundisha mambo mengi. Tunategemea mambo aliyowafundisha mkayaingize katika jamii. Mambo aliyofundisha mkawaoneshe wazazi. Mambo mliofundishwa mkawaoneshe kaka zenu na ndugu zenu. Leo hii jamii imeharibika sana. Jamii imechafuka sana. Matukio mbalimbali yanayotikisa dunia ambayo miaka ya nyuma tulikuwa tunasikia katika nchi za wenzetu, leo hii yale matukio yanafanyika katika nchi yetu hii ya Tanzania. Kwa hiyo chonde chonde, wanafunzi ninyi wa Kiislamu, maadili mliopewa na walimu wenu wa dini tangu mnaanza kufundishwa mpaka sasa, maadili yale mkayaingize katika jamii. Mnapokwenda katika jamii, mkapinge vitendo viovu, mkapinge unyanyasaji, mkapinge ubaguzi wa rangi, mkapinge mambo mbalimbali ambayo dini yetu ya Kiislamu inafanyaje? Dini yetu ya Kiislamu inatuhusia na kutukataza.